Ana kweli.
Mm.
Kabidi mshikaji wangu mmoja, yeye yuko South Africa kitambo, ambaye ndo tumetoka naye toka Bongo, ndo nikategemea yeye ataonyesha hiyo hela tuongee naye.
Mm. Mm. Randi.
Hiyo ni euro.
Okay.
Yule mzee kuiona ataambia hii mimi sielewi.
Mm. Mm.
Naweza kaenda kuchange nikapata randi 100 au randi 200 kama mieyusho.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo bwana, mimi nataka rendi hapa. Nyie kwanza wapi zamani bwana, mimi kabidi nitoe mkoba wangu. Kaambia bwana mzee, bwana watu naowazungumzia Tanzania, mimi mmoja mmoja wapo.
Mm. Mm. Mmoja wapo.
Kaambia da, una bahati.
Mm.
Nani mwingine? Kabidi mimi nianze kuwatambulisha. Nikamwambia huyu Mtanzania, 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 huyu bwana kaingia kwenye kampani yetu, lakini huyu ni Mganda.
Mm. Mm.
Nikamwambia da, sasa sikilizeni.
Mm.
Muone hiki kijiji hiki.
Mm.
Hiki kijiji hiki kikiamka hiki.
Mm.
Hiyo ilikuwa mida saa 9 kwa sababu tumetembea mwendo kama masaa mawili hivi.
Mm.
Saa 9 na hiki kijiji hiki ndugu zenu bwana hapa wamefanya mambo ya ajabu ajabu hapa.
Mm. Mm. Mm.
Shazingua zingua. Wengine wamezingua kwa sababu kweli hawana kitu, wengine ujue tunaweza tukasema usela ndio umesababisha vitu kama hivyo.
Mm. Basi tu. Mm, ndo vile. Mm. Yeah.
Kwa hiyo hapa watu wakiamka, wakiwajua details zenu nyinyi ni Watanzania, wapo watu watakaowapenda na wapo wengi watakaowachukia.
Mm.
Sasa sitaki nikaja kuwa mimi ndo sababu, kwa sababu nyinyi bwana mnajua kuishi na watu, hilo ndo tatizo.
Mm. Yeah.
Mnajua kuishi lakini hamchelewi kuharibu.
Ah, sawa.
Kwa yule mzee bwana akatuelekeza, bwana mnaona hii barabara hii, hii barabara ifateni, ila mkifika kwenye barabara ya lami msiende kulia, nendeni kushoto.
Mm. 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 Kushoto.
Mkienda kushoto huko mjue ndo mtaitafuta Johannesburg, ila mkienda kulia mnaenda kukutana na geti la boda, wanawachukua na wapeleka Lindela, wanawarudisha kwenu.
Du. Kweli.
Unaona da, nishaingia, afu ndo huyu mtu ndo ananipa habari sahihi kwamba hapa kinachotokea bwana, ukibambanywa tu nyumbani.
Mm. Mm. Yeah, yeah, yeah.
Kwa hiyo tutembee na tahadhari.
Mm.
Ukiona gari lolote linakuja kutoka kule, linakuja upande ambao sisi tunaenda, tuingie kwenye machaka tujifiche.
Mm. Mm. Mm.
Kweli tukatembea kama mwendo wa masaa mawili hivi, kwa inakaribia saa 11 tulipishana, tuna magari mawili, alikuwa magari yanaenda kwenye mashamba.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tulifanikiwa kujificha, hakuna waliotususpect mpaka tunafika barabara kubwa ambayo tumeelekezwa sasa tusiende kulia, tuende kushoto.
Mm. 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 Kushoto.
Hiyo tunafika kikundi jinsi tulivyo watu sita, mzee baba.
Mm.
Hatujui polisi wa South Africa, mwanangu ndo anajua polisi wa South Africa na yeye alikuwa nyuma.
Yeah.
Anakuja kutuelekeza bwana, hao mbele hilo gari ndo polisi.
Mm.
Kwa hata ile nguvu ya kujificha tukaikosa.
Mm. Watu hao wapo tayari. Mm.
Wale mabwana walivyotuona, kwa sababu kulikuwa mashambani, sio kwa tunapita tulikuwa tumeokota mzigo wa maembe.
Mm. Yeah, yeah. Mhm.
Mzee baba anakula maembe haya kufyonza haya.
Mm.
Ndevu zimechafuka vumbi, ndevu mzee baba nimechafua na maembe vibaya, maana nilikuwa nina mwani sio siri.
Maembe nini? Mm. Mm.
Wakati tunaenda sasa tunakutana nao tukawa ile sasa tumeshtuka.
Mm.
Kwa ile kitendo sasa kushtuka, maana tumeshtuka wote watano, yule mmoja alikopo nyuma na wajua sasa yeye akawa ameshalala.
Mm.
Sisi sasa ndio ile huko analala anasema oya polisi hao.
Mm. Mm.
Ah, sisi ile hii tumeshtuka kwa pamoja sasa.
Mm.
Tunawaangalia wale polisi na polisi wanatuangalia sisi.
Unaangaliana.
Alafu wao sasa kwa akili yao da, wajinga ndio wameingia wamechoka. Wao kutuangalia kwenye macho, mzee baba tumelewa usingizi.
Unaona kabisa tu. Sawa kweli.
Wale polisi sasa wakawa wanatucheka.
Mm. Hii.
Mimi nikaona hapa hawa jamaa wanaita wenzao nini?
Mm.
Mzee baba tena baada yao kutucheka wanatangulia hivyo wanapandisha, nikanajua sasa wanaenda kule wanaenda kuwaita wenzao.
Mm.
Niambia la sasa ndugu zangu hapa inabidi tuchanganye hapa.
Mm.
Sasa yule mwanangu ananiambia sasa hapa unachanganya wapi?
Mm.
Kisehemu chenyewe unakiona, umeona pale? Pale ndo taxi link, ndo naonyesha taxi link ya Manguzi mzee baba.
Mm. Mm.
Taxi link ndogo. Yaani kile kituo nakiona kidogo.
Mm.
Najua raha jamaa hata akitoka huku akifika hapa. Ah, yule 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 yule, yani tunangoka kiulaini.
Yule yule.
Sasa wakati napiga hesabu na kazana ni wa taxi rank kule, inatokea haisi.
Mm. Mm.
Haisi ile inatuuliza sio Johannesburg, na mimi nikicheki Johannesburg na wanangu, ila wanangu hapo Cape Town.
Mm.
Kabidi nikurupuke, ndio una nauli?
Mm. Mm. Bwana.
Bwana, mimi nataka kwenda Johannesburg. Akamwambia sikilizeni, mimi nishawaelewa nyinyi, kwanza mmechoka, pandeni kwenye gari.
Mm. Mm.
Yule jamaa hajatupeleka taxi rank straight mpaka nyumbani kwao.
Mm. Mm.
Tukakutana na bi mkubwa mmoja wa Kizulu pale, sijui kama ni Mzulu au Machangani, na si Kizulu na Kikosa Kimachangani hatujui hapo, tunaitwa mafreshi tena, ndo tumeshaingia, sio mzee baba.
Mm. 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 Mjui. Sawa kweli.
Bi mkubwa akatukaribisha, akatuandalia chai na mikate pale.
Mm. Mm.
Mzee baba, tulipiga thermos zilizopungua mbili zile za chai, tulipiga mikate tukala kama mikate minne hivi.
Eh bwana.
Mzee baba pale tukawa tumeachiwa TV tunaangalia, lakini kwa mara ya kwanza South Africa hatujawahi kuangalia TV.
Du.
Tulijikuta tumeshangaa hivi, kila mmoja akalala na uchovu wa safari.
Mm. Eh bwana.
Yule bi mkubwa kweli alivyotuona na hali tuliokuwa nayo akajua kabisa da, watoto hawa wamechoka. Kwa hiyo alituacha pale mpaka saa 12, kwa sababu sisi saa 12 kasoro ndo tunaamka.
Mm. Ya jioni.
Tumeamka kwa ajili ya baridi mzee baba.
Mm.
Unajua ndo tumeshaingia kiwanja hicho, sio kiwanja chetu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile baridi sasa ndo limetuamsha. Yule bi mkubwa akaambia sikilizeni, huku hapa mwezi mkaenda kuoga.
Mm. Mm.
Nyinyi mnabidi muende kulala tena, ila subirini chakula mlale, kesho asubuhi mpange safari yenu.
Mm.
Kweli mzee baba tumepelekwa gereji, tukatayarishwa chakula usiku.
Yeah. Mm.
Kwa mara ya kwanza tukaonja chakula cha Kisouth Africa.
Like South Africa.
Sio tunajua tumezoea bwana, kiliona chuzi shata shata, unajua humu mukide shikide.
Mm. Oya oya.
Ukiona ubwabwa mzee baba tukawa najua kama ubwabwa nyumbani, ila mzee baba hiyo kinda tonge la kwanza.
Mm. Mm.
Mpishi kasahau. Tunaanza kuulizana.
Mhm.
Sasa mboi ambaye South Africa wale wawili wanajua, ambao mmoja hayupo mwingine yupo, yeye akawa anacheka anaendelea kula.
Mm. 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 Da wewe. Wewe.
Si bwana, tukashindwa kuvumilia, ikabidi tuombe bwana chumvi.
Mm.
Na bwana naomba chumvi kwa sababu ubwabwa tunaona hauna chumvi.
Kama
Jamaa anambia huku ndo karibuni South Africa, ubwabwa wao hauna chumvi.
sawa sawa. Mm.
Kweli ndo hivi, ikabidi hivyo hivyo mzee baba.
Mm. Eh bwana.
Natia chumvi, natia mchuzi mpaka chakula kimeisha, tukashukuru pale Mwenyezi Mungu, siku ikawa imeisha.
Kula. Mm.
Sasa ule mshikaji
Yupi huyo?
alivyoenda, aliotuleta na gari,
Oh yeah.
akatuleta mpaka nyumbani kwao, akamwambia bwana, sikilizeni ndugu zanguni,
Mm.
nauli mpaka Johannesburg ni randi 140,
Mm. Mm.
kwa siwachaji kitu kingine chochote,
Chochote
mnazo hizo randi 140.
kwa watu wote. Mm.
Mi sasa nikaambia mtoto, tulia na euro yako.
Mm.
Sasa ule mwanangu ambaye alikuwa anang'ang'ania twende wote tangu safari ya kwanza, ndiye akaniambia sikiliza, mimi nilikuwa sijakwambia huko nyuma, sababu najua ningekwambia huko nyuma sijui labda ungekuwa na tension gani, ila mimi inabidi nikwambie hapa,
Mm. Mm. Ndio. Yeah. Mm.
kuna mwanao yupo Cape Town na akaniambia kama nitakubeba wewe hapo, wewe Pengo wewe ukafika hii nchi, kokote tutakapoishia mshikaji atatuma nauli.
Mm. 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 Mm.
Nani huyo? Ananiambia bwana, mabla zako mmoja anaitwa Shebi.
Mm.
Bwana Shebi nakumbuka kweli alikuwa futibola kibongo bongo hapa, ila bahati mbaya kuendelea sana na mpira, akaona bora ingie na safari, kafanikiwa kaenda zake South, yuko zake Cape Town.
Mm. Mm. Yeah. South Africa. Mm.
Kwa hiyo bwana Bro Shabani yeye sasa akapigiwa simu kupitia simu yule dereva yule, akapigwa simu straight kwa mshikaji, alo alo, akampa simu Omboy, Omboy bwana, yule mtu bwana ulioniambia bwana nitoke naye huyu hapa huyu kwanza, ila hapa sisi tuko Manguzi, shoti nauli,
Mm. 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 Huyu hapa. Mm. Mm. Mm.
hebu mpe simu. Oya Idi Vulu, Bwana vipi bro Shebi, shwari. Sasa sikiliza, usipate tabu. Hiyo hela sababu sasa hivi ni usiku hapa maduka yamefungwa. Kesho asubuhi naituma kwenye namba hiyo hiyo.
Ah, kweli.
Sawa, ila mimi nitatuma 2000. Nikamwambia mzee baba, hiyo 2000 sisi tunafika Johannesburg. Anambia hiyo Johannesburg nini wewe? Hiyo mpaka Cape Town unafika. Nikaambia sawa basi, haina neno, mimi nitakupa details zote jinsi itakavyokuwa inaendelea.
Utakavyokuwa. Yeah.
Bwana mpe simu huyo mtu mwenye simu yake. Kwa mshikaji sasa akaanza kuongea na mshikaji. Mshikaji hapo hapo akawa amepata matumaini yote, akaona da, kweli hawa jamaa hawapo kwa ajili ya uzushi. Kweli mzee baba, siku ya pili mwanangu kama mida saa 3 hivi akawa tayari ameituma ile hela. Yule jamaa ilikuwa saa 12 katutoa pale nyumbani kwao, akatupeleka mpaka kule saa 3 maduka alikuwa tayari ashafunguliwa.
Oh yeah.
Kwa hiyo akaenda akaambia, bwana mtaka mtu mmoja tukahakikisha kwamba hela inaotoka sahihi.
Yeah.
Kweli tukaenda kuitoa hela kwenye duka moja linaitwa Boxer pale Manguzi. Kwa hiyo hiyo ndo ikawa mwanzo wa safari. Sasa nimeingia ndani ya South Africa.
Yes, South Africa.
Ilikuwa tarehe 14 mwezi wa kwanza
2009.
2009. Kwa hiyo hapo mzee baba ndo tukaanza sasa safari ya kuelekea Johannesburg.
Ah, okay.
Kwa hiyo nitaendelea kukupa feedback na details zote, lakini kwa leo naomba kwanza tuishie hapa, alafu nitakapokuja muda mwingine nitakuelekeza kilichotokea kuanzia Johannesburg
Sawa sawa. Da, kweli. Tuishie hapa kwanza. Yeah, tutakuja tutaendelea, sio? Oh yeah. Jili Cape Town
mpaka Cape Town. Nilifanikiwa 2017 nilifanikiwa kuwa na mtoto.
kule kule
Nilipata mtoto wa kiume na nilizaa na Mtanzania mwenzangu.
ambaye anaishi kule kule.
Sasa hivi yeye kasharudi kule, anaishi kule, maskani yake ni Pretoria, ila kwa sasa iko nchi jirani pale.
Ah, okay. Ah,
Kwa hiyo anaishi pale na majanga, kwa sababu mwenyewe nimepitia majanga, majanga kwenye harakati za utafutaji.
Ah, kweli. Mikasa, mikasa vinini, mambo mengi. Yeah, sure.
Namshukuru Mwenyezi Mungu nimesurvive ndani ya visu muhimu vitatu.
Da, kweli. Ndani ya mwili, kwenye mwili wako ni visu kama vitatu.
Vitatu vya moyo. Moyo wa kulia nilikuwa nimepigwa visu viwili, moyo wa kushoto nimepigwa kisu kimoja.
Ah, moyo najua kwa upande mmoja tu wa kushoto, ila upande huu ulipigwa visu viwili au
Binadamu ana moyo huku na huku, sawa, ila moyo unaofaa wenye kazi kubwa, moyo wenye kazi kubwa ni moyo wenye upande wa kushoto.
au ni nini hizo zitakuwa? Ule mkubwa kabisa ya moyo ni wa Wa kushoto.
Samii bahati mbaya upande huu wa kulia kwa mgongoni nilipigwa visu viwili, upande huku nika nimepigwa kisu kimoja, lakini katika visu vyote havikugusa moyo wala havikugusa ulenda wa moyo. Laiti kama ungegusa ulenda wa moyo, ina maana walete kati, kwa sababu moyo unalindwa na ule ulenda.
Ingegusa pale saizi ingekuwa ndo da kweli.
Ule ulenda kama ukichokonolewa shughuli hauna.
Hamna kitu tena.
Na hata kisu cha uti wa mgongo, namshukuru Mwenyezi Mungu hakikufika kwenye uti wa mgongo, ila
Kwenye pingili zile za uti wa mgongo.
kwenye ushahidi X-ray inaonyesha kwamba visu vitatu vya moyo, kisu kimoja cha uti wa mgongo.
Uti wa mgongo. Ah, yeah.
Kwa hiyo nitakapokuja wakati mwingine
The next episode inayofuata tutakuja tutaendelea pale kuanzia hapo ulipoishia.
nitakuelezea na jinsi ilivyokuwa.
Yeah, okay.
Kwa hiyo bwana, ndugu zanguni, maisha ya kusafiri ni maisha mazuri, ila safiri kwa malengo, ujue nini unachokifuata katika maisha ya kusafiri.
Oh yeah. Unaenda kufuata. Sawa sawa.
Usifate mkumbo kisa eti fulani alisafiri.
Fulani. Oh yeah.
Hapana. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, tangu 2009 nimerudi Tanzania kwa sababu ya msiba wa mwanangu.
Okay.
Mwanangu alifariki tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2022.
Bwana, pole sana. Du.
Shukuru Mwenyezi Mungu kwa chote alichotubarikia.
Oh, yeah.
Kwa hiyo tutaendelea na kupeana darasa la usafiri.
Yeah.
Mimi binafsi siwezi kujiita baharia.
Sawa sawa.
Kwa nini siwezi kujiita baharia? Kwa sababu tangu nimeingia South Africa na tangu niko Bongo sijawahi kupanda meli hata moja.
Oh yeah.
Kwa nitaongopa nikisema mimi baharia.
Wewe ni msafiri, traveler.
Mimi ni msafiri, I'm a traveler.
Oh yeah.
So what I go share with you, this story about traveling is not about sea power.
Oh yeah.
Mara mabaharia wao wanacheza na bahari.
Da, nakubali. Na maji.
Kwa hiyo mimi sikufanikiwa kuwa baharia, na cheo changu mimi ni mtafutaji.
Mara si hivi. Mtafutaji.
Na ni traveler.
Oh, yeah.
That is the only I got it for you. So next time when we meet, brothers, we go share so many what was happened to me, what I get it child, and what a little session happened in the life.
Oh yeah.
I can't say in South Africa, in the life, kwa sababu hata hapa Tanzania yanayotokea South Africa yanatokea Bongo.
In the life, yeah, for sure.
Watu wanauana kwa visu, watu wanauana kwa bunduki, watu wanatekana.
Yeah, sure. Kabisa.
Kwa hiyo mambo yote ambayo South Africa yapo, hata hapa yapo. Kwa hiyo unachotakiwa, nenda tembea. Ukitembea uelimike, utakapoelimika naamini umefuta ujinga. Kwa hiyo ukishafuta ujinga, basi wewe siku zote unakuwaga ni mwelevu.
Uelevu.
Kwa hiyo katika maisha jitahidi kuwa mwelevu. Ukiwa mwelevu unatembea na watu ambao wanaitwa conscious. So keep it up.
Da, kweli nakubali.
Salute on boys.
Bwana, tunashukuru sana kwa leo, tunaishia hapa kwenye episode yetu hii, lakini we have a good conversation with our brother. So next time tutaendelea tulipoishia, au sio bro?
Yeah, utasikia mimi naitwa Man P, aka Pengo, rais wa wenye mapengo, mkuu wa kitengo.
Wanakuita Man P aka Pengo, au sio?
Yeah, Ndumu is my favorite.
Au sio?
Hai.
Nakubali. Bwana, fresh.
Salute mzee baba.